Anjella amepita hivi na sisi tumepita hivi. Mwenyezi Mungu anabariki.
Anjella kapita.
Anjella kapita kushoto, sisi tumepita kulia.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.
Mwanadada Anjella ameachiwa rasmi kabisa akaunti yake ya Instagram, na tumeona pale mwanadada Anjella ametoa shukrani kwamba kwa heri Konde Gang, kwa heri Konde Gang. Ndio ujumbe ambao ameuandika mwanadada Anjella.
Ya, vitu vilikuwepo kwenye wahusika. Kamati kuu ya upande huu na upande huu zilikuwa zinafanya kazi. Na japo kwamba watu wengi walikuwa wanaongea sijui amemnyang'anya account, amemnyang'anya nini. No. Hivi vitu vina njia. Hii ni biashara. Kuna wanasheria, kuna wanasheria. So na inshallah tumemalizana vizuri. Anjella amepita hivi na sisi tumepita hivi. Mwenyezi Mungu anabariki.
Anjella kapita.
Anjella kapita kushoto, sisi tumepita kulia. Tumeshamalizana tayari. Sasa wabaki hawa kina Mwijaku wamchukue sasa wampeleke India. Baba Levo naye amchukue ampeleke Qatar, wakati juu Qatar atampeleka lini? Kombe la dunia limeisha, maskini ya Mungu. Akasema atampeleka India akamtibu. Hayupo sasa hivi, anapita kuzurura tu. Sawa bwana. Mwambino yuko wapi? Kwa hiyo ni vitu vya kijinga jinga tu ambavyo wao nao kama wakitaka kukikiki kwa namna moja au nyingine. Lakini si yule mtoto wa watu. Yuko wapi? Ana Mwijaku, ana Baba Levo, wamemlobuni. Mwisho wa siku mtoto wa watu yuko mtaani. Kwa hiyo ndio maisha yanavyokuwa, kuna kupanda na kushuka. Na maisha ni kamari. Yeah, ukibugi ndio hivyo, kuna nini unyamwezi ndio hivyo. Kwa hiyo Mama Anjella atuache kidogo. Na mlisema ana mimba, sijui mimba mlimpima, tumemaliza naye, basi atuletee mtoto. Kwa hiyo waache bla bla, waache wasanii wafanye kazi, machawa wafanye kazi zao. Lakini machawa wakiongelea vitu ambavyo sometimes vinakuja kuombua, ndo kama hiki cha Anjella. Akaunti yake sikaachiwa. Na Wasafi wamesema asante kwa Anjella kutoka Konde Gang salama usi. Yeah, tumemalizana kwa amani mpaka watu wengi wamependa. Kesi haziishi tu kama maji unakunywa na hamna. Kuna taratibu zinafanyika.
Wakati Harmonize anajitoa kule kwa Diamond Platnumz kulikuwepo na mzozo mkubwa sana, lakini mwanadada Anjella ameondoka bila mzozo. Labda hii kwa nini?
Amani imetawala. Sisi tunamwamini Mungu kwenye kila kitu. Yeah. Tumemwachia kila kitu ili naye akaanze maisha yake mengine. Kwa nafikiri Anjella ana uwezo kutoa B kumlipa Harmonize? Ana uwezo kutoa milioni 500 kumlipa Harmonize? Hata milioni 100 hana account. Kwa hiyo tumetumia busara naye akapambana kama busara ilivyotumika mara ya kwanza.
Mwanadada ameondoka pale kwenu Konde Gang. Labda ikitokea mwanadada anahitaji kolabo na nyinyi kuwashirikisha kwenye ngoma zake, kuna uwezekano ama ndo mmemwachia aende akajipambanie mwenyewe na akihitaji kolabo asirudi tena kwenu?
Hapana, anaweka 100 anapigwa collab.
Milioni 100.
Kwani wewe hujui kwamba Harmonize ukimtaka sema utakuwa fanyaje? Anaweka 100 tunapiga naye collab. Tutamfikiria kwa sababu ni mwanetu. Hata kuweka 50 60 sio mbaya. Nadhani atapata management mzuri ambaye itamsimamia. Ila kwetu ukipiga muziki na Harmonize 100 kwenye bahasha.
Milioni 100.
Cash.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni nyinyi wenyewe Konde Gang mliamua kwamba huyo mwanadada tumwachie 2023 ama ilikuwa ni nini?
Ile ni kampuni, ni taasisi.
Kwa hiyo mlipanga mwachie 2023 rasmi sasa?
No, muda ulikuwa hujafika. Ungefika hata mapema tungemalizana naye. Lakini kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa. Na yeye mwenyewe ndo alileta ugumu ugumu hapa. Ibidi vitu vimeisha muda tu. Ya, ndio maana tumefika sehemu salama, tumemalizana mahakamani, sehemu safi, ofisini sehemu safi, safi kabisa. Ya. Na tukumlipisha hata 100. Na ndio amevunja mkataba. Ndio maana nimekuambia tumetumia heri ya Mwenyezi Mungu na amani yetu ya moyo. Inshallah tunamwombea na 2023 afanye vizuri. Na tutajivunia ni moja ya kizazi chetu tumekitoa kwetu. Kama wajomba juzi walivyoongea, tunajivunia Harmonize ni best nini, best born nini na hivi na hivi na hivi. Na sisi tutajivunia hivyo endapo kama atapambana. Yeah.
Mwanadada ameondoka pale Konde Gang na tunaona kabisa pale Konde Gang kuna Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Gang, lakini pia kuna yule Chinga Boy ambaye ni Ibra. Kwa hiyo Konde Gang ina wasanii wawili. Labda mna mikakati gani kuhusu kuongeza ama kusaini msanii mwingine?
Soon mtaona. Muda si mrefu tutawatangazia umma ni nani anakuja na nani atakuwepo. Na huu mwaka lazima tusainishe wasanii wawili, wa kike na wa kiume.
Ni vyema mwaka huu.
Yeah.
Umeniambia kwamba mwaka huu huenda mkasaini wasanii wawili wa kike na wa kiume.
Huoni kwamba mtakuwa mnajibebesha mzigo kwa sababu wale wasanii wengine ambao wameondoka mlishindwa kuwasimamia vizuri, wasanii wameondoka hawana umaarufu wala majina yoyote?
Kila mmoja na nyota yake na kila mmoja anatumia nguvu za Allah. Kwa hiyo inawezekana wao bahati ya kuwepo pale au iko upande wao kuwepo pale. So watake kuja wanaweza kuwa na shine zaidi ya wale. Kwa hiyo ndio maisha yanavyokuwa. Yeah. Kwa sababu sisi ni binadamu, ni udongo. Na riziki waga anapanga Mwenyezi Mungu. Kwa leo utapata, mimi kesho nitakosa, kesho kutwa nitapata mimi, kesho kutwa utapata wewe. Kwa hiyo ndio maisha. Kwa hatuwezi kubishana na Mungu. Hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Atake kuja, atakiki vipi? Tutapita naye vipi? Tusubiri muda ukifika.
Kwa muda ambao umekaa na mwanadada wa watu Anjella, mmejifunza nini? Mmejifunza kitu gani kama nyinyi Konde Gang?
Tumejifundisha vitu vingi, kukaa na watu vizuri, na tumejifundisha kuishi na watu vizuri. Tumejifundisha kwamba kila kitu kinawezekana kwenye maisha. Kama tumemtoa mtoto mdogo ambaye alikuwa chini tu maskini, anaishi wala lile, anaimba tu mtaani, hajulikani kwenye media. So mpaka amechukuliwa na Konde Boy, akamsuka, akamswitch mpaka pale alivyo. Inshallah.
Lakini ukiangalia kwenye Instagram, lakini pia ukitizama mashabiki na wadau mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni kwamba hakuna kijana ama mwanamuziki ambaye ametoka pale Konde Gang na akajivunia kwamba nimetoka Konde Gang ninamiliki hiki na hiki.
Wao lazima wajivunie walikuwepo kwenye lebo kubwa, si wanajulikana kimataifa sasa hivi
Kwa mtazamo wako, lebo ya Konde Gang ni lebo kubwa?
sana. Na ndio maana walikuwepo watu naona wajua ndio tunawajuana hapa. Mbona uende kuhoji wasanii ambao si hatuwafahamu na lebo zipo nyingi mjini hapa.
Labda lebo ya Konde Gang ina ukubwa gani?
Ukubwa wa muziki. Umetanua muziki na umewafanya vijana wengi watoke chini waimbe muziki. Maana lebo maana yake hata yule kuwepo polini anakufuatilia wewe. Kwa hiyo waga anakuwa lilimodo kwa wewe. Yeah. Kwa hiyo kwangu mimi naona kila kitu kiko sawa. Lebo kubwa inapiga muziki unatambulika Afrika Mashariki na Afrika na dunia. Inajulikana maana Konde Boy inajulikana ni nini? Maana Konde Gang watu wanafahamu ni nini kuanzia Ulaya mpaka ndani. Kwa hiyo ni sifa kubwa tu. Na afu lebo ina miaka 4 tu. Wala haina miaka 10 wala 7. Ina miaka 4 na msanii mwenyewe toka kula na miaka 4 vile vile. Hawa wasanii ambao wameondoka kukaa hata mwaka, hata miezi 6, lakini umeona jinsi gani mjini wakivyoongelewa na wakijulikana wako sehemu gani. Je, kama miaka 2 au 3 na maslahi huwezi kuyapima kwa miezi 3. Ukiwa unafungua biashara au unafanya kazi, biashara kwanza tanguliza hasara. Unafahamu swala hilo? Biashara yote unayofungua tanguliza hasara. Ndio tulivyosoma sisi kule shuleni. Ukitanguliza faida huwezi kufanikiwa, sababu unakuwa na tamaa sasa. Tanguliza hasara, na hasara lazima upigwe hata miezi 6 au miezi 3. Biashara itasimama baada ya mwaka kwenda mbele, ndio utajua kabisa hapa nina kwa kurenew kodi tena ya mwaka, au nipite njia ipi, au niingilie wapi. Huwezi kuiangalia biashara kwa miezi 3 au 4 hata siku moja.
Nakumbuka juzi H Baba alizungumza kwamba Harmonize anadaiwa kodi na pale kafukuzwa. Ni kweli kwamba Harmonize kwenye lile jengo la Konde Gang amefukuzwa kwa sababu ya ukosefu wa kodi?
Siwezi kumzungumzia mpuuzi au mshenzi kama huyo, kwa sababu hata kama nikijibu ofisi ipo inafanya kazi. Sasa nitakujibu ni utafaidika nani au nitamfaidisha nani? Mimi namuona kama hana akili.
Issue ni kwamba Harmonize ameshindwa kulipa kodi pale Konde Gang.
Kwani ofisi iko wapi? Ofisi siko pale. Sasa unaniambiaje mtu ameshindwa kulipa kodi afu anaendelea kuishi? Kwa hiyo siwezi kukujibu kiundani kwa kitu, kwa sababu naona kama anataka kutafuta content ya kitu fulani. Siwezi kumjibu huyo mtu.
Kwani Harmonize kudaiwa kodi kuna shida?
Ndio nikuuliza wewe, hawezi kudaiwa kodi yule tajiri.
Kwamba jamaa ameshindwa kulipa kodi.
Unamdai vipi sasa kodi? Yaani kwa mfano kama unamdai vipi kodi? Nikuuliza wewe.
Kwamba jamaa sasa hivi Harmonize amehamisha ofisi, anapoishi ndio ofisi hapo hapo.
Swala huyo chimama naomba tuliache. Sawa. Ajipambanie kwanza maisha yake, alafu ndo aanze kuwataki watu. Unaelewa? Harmonize ni dudu jeusi, kila siku naongea. Amefanikiwa kwenye kila kitu. Pesa anayo. Sasa hatuwezi kumuangalia Harmonize, hatuwezi kumuongelea Harmonize. Eti tunaambia sijui kodi sijui, yaani ni sasa kama tunamvunjia heshima. Na siwezi kujibu hilo swali. Kwanza umenikosea. Sawa? Na kama hicho baba mkutuma, basi mambo MENEJA Dingano amesema tumemkosea sana. Usiniulize maswali tena kama hayo. Tuzungumze maswali ya business, biashara inaenda wapi. Maswala huyu anavaa nini, huyu anakula nini, hayo maswala wanayaweza wale kule upande wa pili, mimi siyawezagi. Mimi nazungumzia muziki wa Harmonize wa Diamond unakoenda. Mama anavyoniambia sijui hivi na hivi na hivi, siwezi kujibu hilo swali. Namuona kama anataka kutafuta kitu fulani tena kwa Harmonize. Kwa hiyo apambane na hali yake, apambane na wasafi yake. Sawa? Aachane na mambo ya upande wa pili. Umeshaondolewa, fanya mambo yako. Mbona Mwijaku mwenyewe amekaa kimya? Mbona ongei? DC.
Mwenye mipango yake mjini hapa. Mbona kakaa kimya?
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.